Vitu lazima viwe na taratibu, vitu vinatakiwa viende hivi step by step.
Sawa mjomba, sawa, tunakuelewa. Bwana anko, dhumuni bwana kukuita hapa ni kwamba kuwaeleza kwamba kuhusu ile jambo la sherehe.
Ndio.
Ndio, na utaratibu lazima.
Mjomba, hebu basi nyamaza.
La sherehe ile kwamba mtoto wetu ndo anatoka. Kwamba mtoto anatoka, sawa. Mtoto au bidada huyo, unajua? Sasa mwanae ndo anatoka na unajua kabisa mwanae ndo alikuwa kipenzi cha mama.
Ya, ni kweli. Sasa sema mimi nilichukua nafikiria kitu kimoja.
Yaani hapo kitu ngoja bwana mdogo, sawa?
Mjomba.
Mjomba, ungemwacha kwanza anko aongee. Anko karibu bwana.
Yaani mimi nilikuwa nachofikiria.
Mjomba wa kudakia.
Sawa. Mimi nilichokuwa nafikiria ni kitu kimoja. Kwanza, kwa nini mpaka sasa hivi shughuli bado haijafanyika?
Shughuli lazima kuwe na.
Ngoja kwanza mjomba, yaani kwamba ni hivi anko, kwamba sisi ratiba tulikuwa tushaiandaa. Mwana mama hapa alikuwa kashaandaa ratiba, yeye kashaandaa sare zao madela na nini, kashaambia wanakamati wenzi.
Kila kitu tayari.
Yaani ratiba kiufupi ni ipo. Sasa
Sasa unaandaje ratiba bila nini mzazi kujua?
mjomba,
Unaandaje ratiba bila mzazi kujua?
hem subiri kwanza, sisi ndo tunaongea sisi.
Sasa unaandaje ratiba kwa sababu mimi kama mama bado sijajua. Mimi kama mama
Sasa umesikia?
Mjomba vipi mjomba?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawa ni watoto. Alafu muda mwingine anatakiwa wasikize sababu wanaweza kuwa na idea mpya. Sasa ukibishana nayo hivi mtu akipita hapa anaona, "Hey, mtu mzima na ndevu zote zinabishana watoto kama."
Ndio. Na ndio maana sisi tukakuita wewe anko.
Yaani na anko ameongea kitu. Bora tuendelee.
Mjomba kaja tu, sisi tumekuita wewe.
Maanake kikao maanake ni kitu cha siri. Sasa kama kikao tunaanza kupayuka.
Anko.
basi kama mimi sihusiki basi siniondoke. Kama mimi sihusiki siniondoke.
Mjomba, msubiri kwanza bwana.
Yaani sio hivyo.
Kama mimi sihusiki basi niondoke kwa sababu kumbe
Kwani wewe si umekuja mwenyewe mjomba?
Yaani kama kaitwa vile, mimi sijampigia simu.
Au ulimpigia simu?
Kumbe una faida gani mjomba?
Kwenye kikao wape nafasi na vijana naye achangie mada.
hapa hata tukiongea vipi swala liko kwenye michango. Nani anasema kama swala liko kwenye michango?
Wewe mjomba unajua chochote bwana kuhusu mchango?
Swala si liko kwenye michango, swala si liko kwenye michango. Ndio semeni sasa michango inakuwaje?
Ndio.
Watu wajue kwenye michango.
Sasa kuhusu
Sasa wewe vipi umeandaa wewe?
Hey!
Shughuli umeandaa wewe? Sisi si ndio wenye mtoto hapa.
sasa jamani, mmeniita,
Yaani kwanza mjomba anaposema michango michango.
nimetoka ofisini, mmeniita, mnaanza tena kubwatukiana hapa tena.
Kama anajiweza.
Anko bwana zamani.
Nisamehe sana anko.
Kwani yani unajua mpaka inafikia hivyo mpaka mnaanza kubwatukiana, kwa tatizo liko wapi?
Mjomba bwana.
Tatizo ni nini?
Hapa swala ni michango. Swala hapa likaa ni michango. Hapa tutakaa, tutapiga mahesabu, tutapiga bajeti, tutapiga nini?
Mjomba, lakini
Lakini swala liko kwenye michango.
Mjomba mtulia basi.
Huyu mimi namuelekeza bwana mdogo, mimi namuelekeza bwana mdogo.
basi jiheshimu bwana mjomba, mjiheshimu basi, unaharibu kikao.
Kwani michango bei gani? Michango bei gani?
Ndio aseme sasa.
Muulize huyo kama anajua. Yesu ndo anajikuta yeye na nili.
Bwana mkubwa, michango bei gani? Michango jana nilivyosema.
Yaani anajikuta yeye ndo kama kaandaa sherehe, anajua bajeti.
We, mchango.
Ngoja, mchango bei gani?
Mchango shilingi ngapi wewe? Mchango shilingi ngapi?
800,000.
Muona bwana anko, mchango ni 800,000. Tumepiga hesabu zetu zote tumeona 800,000 pale itatosha.
Sasa hiyo 800,000, hiyo 800,000 yani.
Mjomba, kwani wewe ndo unaotoa hela?
Sasa si ndio vitu tuelekee mchanganuo.
Kwa hiyo
800,000 hiyo mtu mmoja, 800,000 hiyo shughuli yote.
Mtu mmoja.
kwa hiyo
Sasa hiyo 800,000 mtu mmoja hiyo mnataka mnachinja ngamia hapa? 800,000 mnachinja ngamia, mnachinja ngamia mpaka unasema 800,000.
sikia bwana mkubwa sikia.
Haiwezekani kwa mchango eti 800,000 huyo mtoto kawa nani, kawa Diamond?
Ndio tuwasikilize kwanza,
Mambo gani bwana, hata kama mtu unamsikiliza lakini haiwezekani kawa 800,000.
Sasa tunabishanaje? Bwana mkubwa, hiki ni kikao na kikao si cha familia. Mbona mpaka majirani sasa wanasikia? Sasa kikao gani?
Ongea mko wangu.
Sasa bora mkinipigia simu. Mimi nimetoka ofisini na kuja kusikia kelele kama hivi.
Samahani bwana anko. Alafu mjomba kuwa muelewa bwana. Yaani wewe kila siku ndo unalibugi kikao. Yaani wewe unataka paka ifikie hatua tukiwa tuna kikao hapa watu tukae na mapanga. Ndio useme ndugu lawama. Mjomba huko ndo unapoelekea. Yaani wewe kila siku wewe ndo unaharibu kikao. Wewe kila siku maneno maneno tu, ukae ukasikiliza point, wewe kazi yako kuongea ongea ovyo bwana. Wewe kasuku. Kasuku mweusi bwana, hem tulia kwanza mjomba. Hiyo 800,000 ni kwamba ratiba nzima ya sherehe kuanzia asubuhi madufu mpaka jioni kigodoro. Ndio 800,000 hiyo, hesabu hapo. Lazima kwanza achinjwe ng'ombe, umeelewa bwanangu? Ni vitu kama hivyo, lazima sherehe ipambe moto. Na sherehe lazima itoe hela.
Hapo si ndio vitu vimekaa vimeeleweshana? Hapo na mchango wa mtu mmoja mmoja shilingi ngapi?
Ya ndio.
Hiyo kapiga bajeti nzima mchango wa mtu.
Na mtu na wewe kama mjomba utatoa 50,000.
Aya sasa mjomba, naomba hiyo 50,000.
Twende na kikao kwanza.
Mjomba naomba huo mchango.
Twende na kikao kwanza.
Naomba mchango, sikwambia kujua shilingi ngapi.
Basi sikia, tufanye kitu kimoja.
Sikiza bwana mdogo.
Kiza anko.
Tufanye kitu kimoja, sawa? Kesho unaweza ukawa free.
Nini kesho hata leo sasa hivi mimi niko free.
Kwa sababu saa hizi kuna majukumu ni bana, siwezi kwenda tena kazini. Kwa hiyo kesho naamini nikiamka salama kwenye saa 4 hivi au saa 5 tuseme, kwa sababu saa asubuhi nitaamka nitaenda mazoezi. Nitaingia ofisini kama saa 3 hivi.
Ndio.
Kwa Hiyo na ratiba zenu unasema kwamba 800,000.
Hii ni 800,000. 800,000 top.
800,000 nitakodisha vyombo vya watu, kuna kupotea, hasara za hapa na pale. Kwa hiyo 800,000 sidhani kama itatosha. Kwa hiyo tutakufanya hapa kama milioni 2 vinaweza katosha.
Ah, inatosha.
Tena anko nyingi hiyo.
Anko, mjomba, unataka ongee nini mjomba? Hebu tulia kwanza.
Aya sasa. Unataka useme nini sasa?
Yani hapa.
Ah, kipi wewe unataka uongee hapo katikati? Yaani wewe upo kuharibu tu, nini cha kuongea tutakusikiliza?
Sasa sikia, mimi sina muda sana.
Na mimi nasemaje? Kama hichi kikao mimi nilikuwa sihusiki, mimi nimefuata nini hapa?
Ondoka, ondoka. Kwani una faida gani?
Nenda tu.
Ondoka. Lini umetoa mchango hapa
Nenda.
Bwana mdogo naona?
nyumbani?
Bwana mdogo naona?
Ah, we mjomba, wewe kazi yako kuharibu bwana.
Bwana mdogo naona?
Huu kazi yake kuharibu bwana.
Sasa sikia. Mimi naona huyu bwana mkubwa bora hata akachukue juisi hapa.
Aende. Isi ya nini mletee maji?
Wewe mtoto wa Chadongwa wewe.
Mjomba msikie.